Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, amemchana mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM. Mchambuzi wa soka Tigana alisema Chama kuingia Yanga, AZIZI KI kiuchezaji uwanjani ameshuka. Privadinho amesindikiza kapsheni hiyo na kuandika hivi: kaka yangu Tigana, umeingizwa kwenye mtego nao umekubali. Jamaa aliyekuuliza swali amekusogezea hiyo kete, umekula, kumbe utapigwa tutasuta. Anyway, ni agenda zile zile, inatumika nguvu kubwa kutafuta kitu negative cha kuijadili Yanga. Unawezaje kusema AZIZI KI ameshuka? Kwani tunachambua mpira bila kutumia takwimu kwenye jambo ambalo linahitaji uangalifu. Kaizer Chiefs 0 Yanga magoli 4 na AZIZI KI alifunga katika mchezo huo. Akamsindikizia tena takwimu Yanga akiwa amefunga magoli 2 na Red Arrows akiwa na goli 1, huku AZIZI KI akiwa amefunga kwenye mchezo huo. Lakini pia mchezo wa Azam na Yanga, AZIZI KI aliingia kambani. Pia mchezo wa Vitalo na Yanga, Yanga ikishinda ushindi wa magoli 4, AZIZI KI aliingia kambani. Yanga ikishinda ushindi wa magoli 6 dhidi ya Vitalo, AZIZI KI aliingia kambani. Hizo takwimu Privadinho ameambatanisha hapo na kuandika hivi: amehusika magoli 7 kwenye mechi 5, halafu mnataka kuleta ajenda kuwa AZIZI KI amepungua, yani ili mradi tu itafutwe dosari. Tutatazama mechi ya Makolo. AZIZI KI alisababisha penalti ya wazi na alikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Mlianza kuwa Chama, sasa mmehamia kwa AZIZI KI, inawasumbua. Hii ni nukuu ya Privadinho akimchana mchambuzi wa soka Tigana ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM mara baada ya kusema Chama kuingia Yanga, AZIZI KI kiuchezaji uwanjani ameshuka. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.